Sababu ya kushuka kwake kubwa yatokana na habari ya wahai ile maarufu aliyoeleza Bibi Aisha radhiallahu anha, ummul mu'minin. Ana Aishata ummul mu'minin, imepokelewa kutoka kwa Bibi Aisha mama wa waumini wote. Sasa Aisha wakati huo hajaolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kaifa alimati hadha, vipi alijua jambo hili la Mtume kupewa utume? Hapo sihoji sana, Mtume ndo mumewe, kwa ufupi hivyo, au sio? Mtume ndo mumewe, ndo kamuhadithia, sawa. Kwa hiyo habari zake, huyu ni mke wa Mtume, kwa hiyo habari zake ni habari. Na Aisha ni mmoja katika wake za Mtume ambao walikuwa wasomi wakubwa. Aisha alikuwa mwanachuoni mkubwa na kasomesha maswahaba tabiina wengi sana, wanafunzi wengi sana, akiwepo Hasan al-Basri pia kasoma kwa Bibi Aisha, kasoma pia kwa Ummu Salama. Urwa bin Zubair pia kasoma kwa Bibi Aisha Radhiallahu anha. Qalat, yeye anasema awalu, ile hadithi maarufu, awalu ma budia bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallama minal wahyi arru'ya salihah. Hapo twaisoma tena hadithi hii kwa sababu ni lazima isomwe ili kuleta connection al-ittisali fi nuzuli surati al-Alaq, ile connection ya kushuka ile suratul Alaq, ilete ile descending connection, descending connection ya surati al-Alaq. Yeye anasema awwalu ma budiya bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallama min alwahyi arru'ya salihah. Tunakwenda taratibu ili kila mmoja afahamu. La kwanza kabisa ambalo aliloanzishiwa Mtume au lililoanzishwa kwake yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam minal wahyi, katika wahyi, arru'ya saliha, ni ndoto njema, ndoto njema za kweli. Kule kwenye Riyadhu Salihin tunaambiwa ndoto mbaya zatokana na sheitani, na anapoota mmoja wenu ndoto mbaya aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, ateme ukutani mara tatu, amuombe Mwenyezi Mungu jambo lile lisimkute aliyoota, Halafu ageuke, kama alilala ubavu huu atalala ubavu huu. Ndio namna ya kufanya. Ukiota ndoto mbaya usishtuke tu ukasema hey, ni hatari ningekufa. Kuna utaratibu wake kwenye Uislamu. Ukiota ndoto njema jua inatokana na malaikatu rabbi, malaika wa Mola, malaika wa Mwenyezi Mungu. Ukiota hiyo hakikisha kwamba unamuomba, unakaa unamuomba Mwenyezi Mungu jambo hilo likufike kama la kheri. Umeelewa? Usiishie kushtuka tu ukajipaka masinzi hapa katikati ya uso, Mtoto naye kwa sababu uliota ndoto mbaya, mtoto unamlaza na kisu ili asiote ndoto mbaya. Habari umepatia wapi bwana? Mtoto unamwandaa mtoto atakuwa jambazi bure. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia arruya salih alikuwa akiletewa na Jibril alayhi salam. Manake ni muwakkalu bil wahyi, ndio alikuwa amewakilishwa kwa wahyi. Au wengine wanasema asi Jibril, arruya saliha, ndoto nzuri kwa Mtume Muhammad ni moja kwa moja ni ile kuingizwa ndani ya moyo wake jambo alafu akaliona, anaingizwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Afahamu, wallahu a'lam.
Allah wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wenye kujua zaidi. Lakini wahai ni ufunuo, ufunuo kwamba kufunuliwa mambo ambayo alikuwa yeye hayajui, ndio maana wahai ukaitwa ufunuo. Kwa la kwanza ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa analiona katika wahai ni hizo ndoto njema za kweli. Fakana la yara ru'yan illa ja'at mithla falaki subh, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam haoti ndoto yoyote illa ja'at mithla falaki subh, ila inakuja mfano wa kule mwangaza wa asubuhi, mapambazuko ya asubuhi, kwamba anaona kila kitu kile alicho kiota kikiona usiku. Sasa usilete hoja za kibinadamu kwamba mbona pia na mimi nankiota linatokea, mbona hamna ajabu? Kutokea kwako kwa mashaka mashaka, umefahamu? Lakini kwa mtume ni hakika kwamba arruya kwake, ndoto ilikuwa kwake ni ujumbe, na si mtume peke yake. Maana mwingine ataona mtume mpaka aote, maana binadamu sisi tumegawanyika sana, annasu shatta, idha dhuktahum la yastahuna kama la yastahuna alshajar. Watu ni makundi mbalimbali, ukiwalinganisha hawalingani kama miti isivyolingana. Sasa mwingine anaweza kuona mtume mpaka aote tena, mtume gani mpaka anaota? Watu wamesha kutoa hoja za namna hiyo. Ni utaratibu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa maandalizi ya kuona vitu vikubwa zaidi ya hilo, kama hilo kubwa atakaloliona linalokuja mbele wakati anapewa utume. Lakini ndoto hizi njema zilimfululiza, zilikuwa idadi yake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwa muda wa miezi sita. Miezi sita, mafahamu, hazikuzidi hapo, anasema ulama. Itazame ile ruhu nini Majma'ul Bayan, wameeleza kidogo pale. Kwa hiyo Mtume fakana la yara ru'yan, akawa haoni ndoto yake yoyote ile, illa jaat mithla falaki subh, ila inakuja mfano mapambazuko ya alfajiri. Yani ndio maana tukatafsiri kule kwamba inakuja vile vile ilivyo, sawa eh? Hili la kwanza. La pili, thumma hubiba ilaihi alkhalau, ina maana hii ni wahyi wa pili wa Mtume. Hubiba ilaihi alkhalau, akafanywa apende Mtume kukaa faragha. Maana yake hii ni ilham. Ilham ni moja katika zile aina nane za ndoto za wahai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilham ni nini? Kule Waingereza wasema intuition. Sijui kama kuna munasaba wa intuition na wahai, lakini kwa ujumla umewahi kuona ilham ya mitume sio kama ilham yetu sisi. Kwa mfano, wa auha rabbuka ila nahli anitakhadhi min aljibali buyuta, amepeleka ujumbe Mwenyezi Mungu kwa nyuki kwamba nyuki jike wewe ndio utakuwa unatengeneza asali. Anitakhadhi min auha rabbuka ila nahli, kwa nyuki, anitakhadhi min aljibali buyuta wa min ashajari wa mimma yarishuna, katika milima na katika majumba watu wanaojenga, nyinyi mjenge na nyinyi majumba yenu. Ule ni wahai, ni ilham. Pia akaambiwa kwamba atengeneze kinywaji kinachotoka kutokana na tumbo lake, nyuki huyo, asali ile. Ule ni wahai nao, lakini ni wahayul ilhami. Wamepita hivyo baadhi ya wanawazuoni, lakini wakasema ni alwahai bimaana taskhiri, kudhalilishiwa. Sio somo letu.
Tukienda kwenye nyuki huko tutazama kabisa huko, haturudi. Umefahamu? Lakini wahyu ilhami mfano wake, kuna wakati unaweza ukapanda gari au mtu ukapanda gari akashuka, wala hajui sababu ya kushuka nini. Baada ya dakika 5, 6, 10 unasikia ajali kubwa sana, hakuna aliyepona hapo. Yule aliyeshuka sana atasema machale yamenicheza. Machale gani bwana, unaleta habari ya shirki? Mama, machale ni kuchanjwa kule, kwamba yale machale yamefanya kazi, yamemcheza akashuka. Ni ilhamu, unawekewa ilhamu. Na hii sio ilhamu rusuli, ni ilhamu linsani. Nini ilhamu ya kila mtu tu anapata, anaweza akapata kulingana na ule wema wako, unaishije duniani. Kwa hiyo unaweza katokea kwamba waenda porini huko unakwenda, ikatokea kwamba umekwepa njia, wewe hujui kwa nini umekwepa, kumbe umekwepa simba, wewe hujawaona wala hujawasikia. Baada ya muda sema simba wamepita njia fulani ile ambayo ndio ulikwepa ile, umekwenda alafu ukakwepa ile, ni ilhamul insani. Watu wengi inawatokea tu, sawa eh? Na ile pia baadhi wakasema ni hazina yale mema wewe unaofanya, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua namna ya kukupa, unapewa ujumbe kwa namna hiyo. Lakini hii ni tofauti na al-ilhamu ar-rusuli, hii ilhamu inayofika mitume ya mitume yenye sifa mtume. Mfano wa hiyo ni hii hubiba ilaihi al-khalau, mtume alipendezeshewa nini? Kukaa faragha. Ni ilhamu ile, kuwa na mapenzi ya kukaa faragha, kuwa peke yake, kukaa faragha. Wa kana yakhlu bigharin Hira. Na alhamdulillah, hadithi inatueleza wapi alipokuwa akikaa faragha. Alikuwa akikaa faragha mara kwa mara ndani ya pango la Hira, bigharin Hirain. Hirain ni naati, ni sifa ya Hira, kwa hiyo inakuja kwa tanwini pia. Bigharin Hirain, beni ya dharfia, ndani ya pango la Hira, sawa. Fayatahannathu fihi, basi hapo anaabudu ndani, maana yake ndio wa huwa taabudu allayali ya dhawati aladad. Hiyo tahannuth ni kuabudu ndani ya nyusiku, yani filayali, ndani ya nyusiku zenye idadi mbalimbali, kila mmoja za idadi ngapi ngapi ngapi. Wallahu wa rasulu a'lam, Mungu anajua zaidi. Alikuwa anakaa faragha kwa mara ngapi huko Kabla an yanzia ila ahlihi wa yatazawwad lidhalika, kabla hajaondoka kwenda kwa mkewe na akatengeneza azadu. Azadu wa khairu zadi taqwa, Andao lile la kazi yake ile, maandalizi chakula na chochote. Kwa maana safari hizi za kiibada pia unatakiwa na maandalizi ili zisikushinde. Umefahamu? Ndio moja ya somo tunalolisoma. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini alikuwa na zadi. Azadi ni lile andao la safari, manake na mahala anapokwenda kukaa ni ugenini, ndani ya pango yuko peke yake, unafahamu? Ni ugenini, anatakiwa kuwe na chochote, unafahamu? Na inaambiwa kwamba ilikuwa ni kaakun wa zaitun, ni keki na mafuta. Keki ni kaakun, wala sio kile Kiarabu cha kuchapisha cha kuchapa, ha? Ni kaakun, kwamba hii keki ni upishi wa Waarabu wale wenyewe ndio wanaita kaakun, sisi ndio tumejisemea tu keki keki. Umefahamu? Umefahamu? Keki. Sasa keki ile ni ya namna gani? Na mafuta, kuwa na mafuta aina gani anakula Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikuwe inamuondosha njaa na inampa uchangamfu na wa kuweza kukaa pale na kufanya concentration zake pale ndani ya pango. Sehemu kubwa ilikuwa akitafakari ala malakuti samawati wal ardh, akitafakari malakuti ya mbingu na ardhi, jua nini kadha. Hii pia aliwahi kuifanya Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Ibrahimu pia ruya, wahai wa ndoto ushamfika Ibrahim alayhi salam pale alipoota kwamba anatakiwa amchinje mwanawe wa peke yake, ilikuwa ni ndoto. Lakini pia kukaa kwenye mahala pa faragha kama alivyokaa Mtume Muhammad, hata Ibrahim amewahi kukaa mahala pa faragha, akawa na yeye yatahannath, anavuta hisia za kiibada. Ni ataabudu, ni ile ibada ya fikra. Unajua fikra nayo ni ibada, eh? Alikuwa anatafakari, akiliona jua anasema huyu ni Mungu wangu, anatafuta Mungu. Alipoona jua anasema hadha rabbi akbar, si ndio? Huyu ni Mungu wangu mkubwa. Falama afalati qala inni la uhibbul afilin. Ilipozama akasema sipendi vinavyozama. Qur'ani, Surat al-Qasas nadhani. Alipoona mwezi unang'aa sana usiku ule, manake pia manake alikuwa anafanya usiku na mchana, yeye alikuwa anafanya usiku na mchana, anatafakari asema huyu ndio Mungu. Hivyo hivyo mpaka Mwenyezi Mungu akamwonyesha hii ni tahannuth, ni tahannuth. Mtume Muhammad katika pango lile alikuwa akifanya hivyo, anajikuta tu akimtafuta Mola wake kwa usahihi, lakini nawe ni ilham, ni wahai pia, ni aina wahai. Kwa hiyo wahai ambao unaona hapa ambao umetawala mpaka sasa ni wahai wa kwanza ambao ni ru'yatun salih, ar-ru'yatun salih, ar-ru'ya saliha. Lakini ya pili ni nini? Ni ilhamu. Yote ni ilhamu hizo. Kwa pamoja kumjua Mwenyezi Mungu, kutafakari kwa usahihi. Lakini alipochukua ile zati, ili kuchukua zadi, thumma yarji'u ila Khadija, ndio alikuwa msafara wake. Kisha anarudi kwa bibi Khadija ambaye ni mkewe, fayatazawadu limithliha, anafanya andao la safari vile vile la kujiandaa kule, ale kitu kidogo apate nguvu, afanyeje, afanye ibada zake. Hata jaahu lhaqu, mpaka haki ilipomfika, mpaka haki ilipomfika. Wa huwa fi gharin Hira, na yuko ndani ya pango la Jabalul Hira. Sasa hivi ule mlima maarufu unaitwa ni Jabalun Nur, ni kama kilomita 8 hivi kutoka Maka mpaka pale, lakini unapanda juu sana. Nimeona pale Afghanistan wanapanda tu dakika tu kaenda juu. Sisi tunakaa chini kule tunaangalia tu. Sasa tukiamua kupanda ni mpaka mwezi ujao ndo tunafika juu. Lakini wale Afghanistan wamezoea wenyewe, watu wana nguvu wa Pakistani, si watu wapi wale, watu wa milimani kule, anateleza. Lakini mtu uleishi sana mjini pale, naweza ukaenda pale na hija yako ikaishia pale pale kupanda juu ya milima. Kwa hiyo kuchunga hilo, viongozi wale wanaofanya watu wanaishia tu chini ya ule mlima, wanaelekezana pale juu kule ndo kuna hiyo ghari yenyewe mpaka leo ipo, hilo pango lenyewe liko ndani, na wale jamaa wanaingia kule wanapiga picha, naenda kule wanapiga picha, wengine sio wanafanyaje, wallahu rasulu alam. Lakini muhimu ni kujua tu kwamba ule mlima uko Maka, ule mlima uko Maka, na ukienda ni moja ya vitu vikubwa sana vya kutembelea. Wa huwa fi gharin Hira, akiwa ndani ya pango hilo la Hira. Sasa wajaahu almalaku, alimjilia malaika, na huyu malaku ni Jibril alayhi salam.
Faqala qaraa, kamwambia soma. Qala ma ana biqari'in, akasema mimi si msomaji, sikuwa msomaji mimi, sijui kusoma chochote. Ambia qala, Mtume asema fa akhadhani fa aghattani, kanishika kanibana kwa nguvu, hata balagha minni aljuhdu, mpaka ikanifika mimi, yani ikanikolea ile nguvu yake, ikanifika ile nguvu yake barabara. Au hata balagha minni aljuhda, mpaka ikanifikia nguvu yake yote Jibril alayhi salam. Hapa kuna maswali tutakuja kuyajibu huko mbele inshallah. Jibrili ni malaika, huyu kumaliza nguvu zake zote kwa kumbana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata balagha minni aljuhdu. Mvipi naye ni binadamu? Ni binadamu, lakini sio kama wewe, si ndio? Yule ni mtume, ni mtu ambaye kiwiliwili chake chaingizwa Qur'ani ambao labda lao ingeingia kwenye jabal, la raaitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Lao hiyo Qur'ani ingeingizwa kwenye jabali, basi ile jabali ingechanguka changuka, lakini Qur'ani inaingizwa kwake na yeye hachanguki kama jabali, eh? Kwa hiyo hii kwamba kusema hata balagha minni aljuhdu, mpaka ikanifikia mimi nguvu yake yote, au ikanishinda nguvu yake yote, au ikanifika nguvu yake yote, au hata balagha minni aljuhda kwa mansub, kuna marufuu na mansubu. Ikiwa mansubu mpaka akanifikishia nguvu yake yote. Hii ni historia adhim, ndugu zangu, historia tukufu ya kujua mtume alipatapataje utume, lakini historia tukufu ya kujua hii Qur'ani unaisoma kila siku imeshuka shukaje. Asema thumma arsalani, kisha akaniachia. Faqala qaraa, akasema soma. Yule bwana anamwambia soma. Hawa wawili hawa hawajajuana, hawajuani hawa, na hawajawahi kuonana hata siku moja. Na huyu ni malaika na huyu ni binadamu, lakini huyu anamwamrisha mwenzake soma bwana wewe, eh? Na akisita sita anaminya, maana biqari, sijui kusoma, eh? Unaona ile ambapo ingekuwa njia we mwenyewe ambao unaiona kama njia ingekuwa ya kiungwana, labda nikuambiwa basi bwana msema hivi alifu be. Mwenyezi Mungu ana hekima kubwa. Kile unachokiona ndio ungwana, si ajabu sio ungwana, ni sisi tu akili zetu. Umefahamu? Fakultu ma ana bikari, akasema mimi si msomaji. Asa faakhadhani, akanishika. Faghattani thania, akanibana kwa nguvu mara ya pili. Hata balagha minni aljuhdu, mpaka ikanifikia nguvu yake yote. Aljuhdu alistighraqu ya jamii alafrad, lamu lilistighraqi jamii alafrad, kanifika nguvu yake yote. Au hata balagha minni aljuhda, mpaka kanifikishia nguvu yake yote, maanake alimbana kwa nguvu sana. Thumma arsalani, kisha akaniachia. Fakala qaraa, akasema soma. Fakultu ma ana biqari, fa akhadhani faghattani thalitha, akanikamata akanishika akanibana mara tatu. Thumma arsalani, kisha akaniachia. Faqala qaraa bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqraa wa rabbuka al-akram, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba kila kitu. Amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Soma na hali ya kuwa Mola wako ni mkarimu sana. Hizi ndio aya za mwanzo kushuka.